Mimi naitwa Kasamalu, niko na mrembo ambaye video yake imetrend sana kwenye mahafali by the way, akiwa na vibe, akiwa na furahia namna ambavyo amehitimu masomo yake. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Nipo good kabisa.
Jina lako ulisema unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Felista Fredi Luvanga.
Okay. Rista Fred Luvanga. Mtu wapi? Jina lako kama linaashiria wapi wapi huko?
Nimetokea Mbeya.
Nyakyusa.
Hapana, mimi sio Mnyakyusa.
Kabila gani?
Mimi ni Mhehe.
Oh, Iringa.
Ndio.
Oh, sana vizuri. By the way, tumependa video yako. Ukiwa na vibe. Ndio jinsi ulivyo vile unakuwa ni mtu mwenye vibe nini yani.
Sana. Mimi sio mtu wa kufake life. Kwa mlivyoona pale ndo maisha yangu, yani napenda sana mziki kwa ndo nilivyo yani. Si fake, sija fake chochote.
Yaani uko na vibe tu maisha yako yote yani.
Yani kwangu na vibe tu. Ndio.
Sawa. Tuliona video yako pia moja ulikuwa unajibu maswali kwamba si nywele za kampuni gani, kampuni gani, si hivi na hivi. Nikawa najiuliza pengine pia academic performance yako inaonekana iko well sana, si ndio?
Kwangu mimi najiona nipo vizuri. So unajua pia kuna ile kunini kucomplain na walimu, kwa sijajua kwa walimu wananichukulia kwamba, ila niko vizuri.
Okay. Sawa, na pale ulikuwa unahitimu mafunzo ya urembo, si ndio?
Ndio.
Yaani umesomea makeup, kusuka, ndio tupe different urembo ambao umesomea wewe.
Urembo ambao nimesomea mimi ni masuala ya kusuka, kufanya makeup, mambo ya facial.
Nini pengine umenichanganya hapo kwa sababu sijui mambo ya urembo unajua.
Jamani, yani mambo ni mengi hayo mambo ya facial, unajua ile nini mwili, unajua wale kuna watu wengine wanakuwa na chunusi usoni nini.
Ndio maana unachunusu unajifanyia mwenyewe.
Jamani, hamna. Ndio mambo vitu kama hivyo hapo nasomea kuweka kucha, vitu mbalimbali.
So sorry kidogo. Wakati unasoma shuleni, so dream zako zilikuwa ni kufanya mambo ya beauty, right?
Hapana, ila unajua ukiwa unasoma ndoto ni nyingi sana. Lakini nilivyokuwa nasoma mimi, nilivyokuwa wakati nilikuwa mdogo sana, nasoma primary, nilikuwa natamani nije kuwa daktari, lakini nilipofika sekondari ndoto zangu zikaanza kubadilika.
Kwa nini zilianza kubadilika?
Kwa sababu ni unajua udaktari ni wito. Yaani kama ni yani udaktari ni kama upadre tu, ni wito. Huwezi tu papa ukawa daktari. Unajua ukiwa daktari unatakiwa kuna vigezo ambazo unatakiwa ukidhi, lakini kwa hiyo vigezo mimi nikaona ni vigezo ambavyo sitoviweza. Kwa hiyo nikajiangalia kwanza mimi ni nani, nataka nini. So kwangu mimi hapa urembo na ususi ni kitu ambacho ni wito kwangu. Lakini sio hobby, yani sio hobby yangu kwamba ni kitu ambacho labda sijui nilikopo nakitegemeaga zamani au kitu ambacho ni wito tu kwangu. Ila hobby yangu mimi napenda sana kudance.
Sawa, hapo umeniambia kwenye wito. Kuna watu watakusikiliza hapo ambao umesomea udaktari. Mimi pia nilikuwa niko science wakati niko O level by the way. Wito ama ni kwamba ukiangalia physics, ukiangalia kemia, yani kuna namna unaona kabisa ndonga lazima likae vizuri, yani lisiwe na mambo mengi yani. So kama masomo yenyewe yalikuwa yanachanganyaga tu hiyo physics, kemia. Ukiona na mambo mengi unaweza kukimbia.
Sijajua, unajua mkifika shuleni, yani mkiwa sekondari, wasomi ni wengi lakini wanaofaulu ni wachache. Ushajiuliza hicho kitu? Darasani mko wengi sana lakini mnasoma wote, lakini wanaofaulu ni wachache. Hivyo unaonaga watu wengine wanakuwa wanakazia sana physics, yani mtu anasoma yuko like serious. Hasa ule serious mimi nilishindwa.
Kumbe sio wito, ni userious ulishinda.
Yani kwangu mimi naona kama udaktari ni wito, ila kwa vile in deep nilishindwa. Nilikuwa napenda sana kucheza cheza, yani hivyo. Kwa nikaona kwa nini sasa nipambanie kitu ambacho sio hobby yangu. Nikajiangalia kwanza mimi ni nani, napenda kitu gani, nisimamie ndoto zangu. Kwa ndo mpaka leo niko hapa.
Okay.
Ndio.
So sawa, ndoto zako. Ninaweza kukurudisha nyuma kidogo. Wakati tuko huko shuleni, ulipiga kozi gani? HKL, HGL, nini? Hebu tuambie.
Wakati niko shule nilisoma CBG. Yaani kozi sisi shuleni kwetu sisi, unajua ukiwa sekondari unakuwa kuna masomo ya science na masomo ya art. Kwa hiyo ni wewe utakavyoji Changanua mwenyewe. Lakini nilienda nilipofika form 4 nikaamua tu kushika masomo ya art kiukweli, sio mwongo, nikaamua kushika masomo ya art.
Kuna mambo yasiyo mengi usio.
Mambo sio mengi sana, kwa nini kujiumiza akili? Wakati naona kabisa na kitu nakisomea lakini hakipo moyoni mwangu. Kwa hiyo nikashika zangu tu masomo ya art, nikana deal nayo mpaka nikamaliza. Lakini the end of the day nilipomaliza matokeo hayakuwa mazuri sana wala kuwa mabaya sana, nikaikiona chuo cha Farida Beauty Academy na nikaona kwamba hichi kitu nakipenda. Na nikafanya juu chini, nikamwomba mzazi wangu aweze kunileta hadi huku, nimekuja kwa Farida. Na kweli nilichokuwa nakitegemea na nilichoenda kukipata. Kwa hamna kilichobadilika kwa sababu nikajua kabisa njia yangu ya mafanikio ile pale naiona. Na kweli nilipofika ndo mpaka sasa hivi unavyoniona hapa. Ni kitu ambacho ninakipenda na ni kitu yani ni kama wito kwangu. Lakini ukienda mbele tukirudi nyuma yote 9 10, kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu sana, napenda kudansi.
Tutaonyesha namna unavyo dance pia. Sasa vizuri, tuzungumze ile siku sasa ya mahafali sasa. Mgeni mwaliko alikuwa ni Mheshimiwa Jokate, eh?
Ndio.
Right. Lile vibe pengine ulivyokuwa unacheza maybe ulikuwa ujistuki kwamba peke yako ndo una vibe, kuna muda ulikuwa umekaa pale unacheza mapiano unacheza tu yani wenzako wametulia. Ulikuwa ujistuki maybe?
Mimi sio mtu wa kuangalia kwamba nafanya hivi kitu labda mtu anione. Na uzuri ni kwamba mimi sina aibu. Hivyo ndo na kitu ambacho nakijivunia mimi hapa, sina aibu. Kwa hiyo nilikuwa nacheza like kwamba ni furaha yangu mimi. Mtu mwingine hujui kwa nini achezi. Kwa hiyo siwezi kuanza kumfanya mtu afanye ninachokifanya mimi au kufanya kitu ambacho mtu anataka nikifanye. Nilikuwa nacheza like kwamba ilikuwa ni furaha yangu mimi hapa. Kwa hiyo nilicheza, sikutaka kuangalia mtu yoyote, kwa nini fulani achezi, kwa nini fulani amekaa, kwa nini fulani anaangalia. Hapana. Kwa hiyo nilikuwa nacheza like kwamba ni furaha yangu mimi hapa.
Ulivyokuwa unatoka pale comment za washikaji zako zilikuwaje? Mwanangu ulikuwa una vibe nini? Comment zilikuwaje za watu?
Comment ni nyingi, watu walikuwa wanasema sasa dogo unasubiri nini hapa hapa? Waliongea sana wakasema bwana hapa kwa Farida sasa unasubiria nini? Sio kitu chako, unaona kabisa urembo sio mambo yako. Nenda tu kwenye kudansi. Kwa hiyo ushauri ulikuwa ni mwingi, lakini niko sijachukulia ile serious.
Hujasikia labda za watu ile kukusnitch, kata kasifa nini? Unajua wabongo ukishaenda mjini tena, si unajua?
Mimi mwenyewe pia ni binadamu. Binadamu ndo ulivyo. Lazima tu watu waseme, ah bwana una sifa, acha sifa, punguza sifa, punguza mbwembwe. Utakuja uanguke, sijui nini, maneno ni mengi, lakini kama ningeachukulia serious, na mimi ninge mute kama hivyo mute wengine. Kwa mimi nilikuwa nacheza, nilikuwa na furaha yangu mimi hapa.
Usnitch ulikuwepo kwa maneno hayo.
Ulikuwepo, kwani usiwepo? Kwa kuwa sisi wote ni binadamu. Haiwezekani kila mtu akapenda unachokifanya wewe. Yaani hapa naweza nikaa umefanya wewe kitu watu wengine wakakipenda mimi nisikipende. Kwa hiyo ni kila mtu na upokeaji wake wa taarifa.
Kuna usnitch yote ambao ulipokea kwa kuumiza kidogo, ukasema da damn. Mbona kama noma sasa inakuwa hivi?
Yaani kitu ambacho mtu aliniambia yaani mtu alikuwa anasema bwana unapunguza sifa.
Hapo hapo nani gradu siku hiyo?
Ya, lakini siwezi kuanza kutaja kwamba ni alikuwa anafanya graduation alikuwa afanye, ila tu ni mtu tu aliniambia from nowhere, akaniambia bwana punguza sifa. Kwani sifa, nikasema kwani sifa ni kitu gani? Mbona mimi kama kitu ninachofanya sifanyi sifa? Ni vile tu ambavyo ni vibe langu mimi hapa. Kwa kupitia ile vibe langu wengine liliwakwaza, wengine liliwafurahisha. Hivyo ndio maisha yanavyoenda.